Kwa majina anaitwa Jasinta Mboneko, ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nipende kukaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri na kuwapa pole sana na safari ambayo umetoka Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli hii muhimu kwa ajili ya ndugu zetu hawa wenye ulemavu kuwaleta majumbani kwao, kuwaunganisha na familia zao. Tunawashukuru sana. Lakini niseme tu kwamba sisi Shinyanga tumeweza kuwapokea ndugu zetu hawa na tayari mawasiliano yalikwisha anza baada ya kupata taarifa zao na tumeweza kutafuta ndugu zao na baadhi ya ndugu zao tumeweza kuwapata. Lakini pia kama ulivyoona Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba maafisa wetu wa ustawi wote wako hapa kwenye zile wilaya ambazo ndugu zetu hawa wanatoka. Lakini pia niseme kwamba tutahakikisha kwamba tuna wakabidhi kwa ndugu zao kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa wale watoto ambao tumekuwa tukiwakuta mitaani wanazunguka hovyo na hawana ndugu au jamaa, lakini tumekuwa tukiwaunganisha na familia zao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kwenye operation zetu, lakini pia kwa utaratibu huu ambao tumewapokea sasa hawa ndugu zetu, tutahakikisha kwamba tunawakabidhi kwa ndugu zao, lakini pia na uongozi wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji uweze kufahamu. Lakini pia tutahakikisha tunachukua na namba zao za simu kwa ajili ya mawasiliano, ili kama kuna changamoto yoyote ambao wanaipata na ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri umetushauri kwamba tuwaweze kujishughulisha na shughuli za kiuchumi, tutahakikisha na wenyewe wanazifanya. Lakini pia tutakuwa na utaratibu mwingine wa kuchukua hata picha zao ili tuweze kuwa na kumbukumbu ya ndugu zetu hawa kwamba tumewakabidhi. Lakini pia nakala pia tutazituma kwenye wizara ili na nyie pia muweze kuwa na nakala ya makabidhiano haya ambayo sisi tutayafanya. Kwa hiyo zoezi hili niseme kwamba tutalisimamia vizuri kushirikiana pia na vyombo vyetu vya usalama kwenye wilaya zetu kuhakikisha kwamba jambo hili limekwenda vizuri, na kama ambavyo umelifanya vizuri Naibu Waziri, na sisi katika upande wetu wa serikali kwenye ngazi hii ya wilaya na mkoa tutahakikisha tunaifanya vizuri zaidi.